Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, kabla sijaendelea kabisa na huduma ya leo, basi ninachukua nafasi tena ya kuweza kushukuru mtoto wa Mungu mahali popote ulipo, kwa wale wanaonifahamu na kwa wale ambao hawanifahamu, lakini wanaendelea kuniombea, wanaendelea kuiombea huduma hii. Kila mara ninakukumbusha kwamba bila maombi yako huduma hii haiwezi kaendelea. Naamini shetani anapinga sana huduma kama hizi, anapenda kuona Mungu akienda kujitukuza kupitia huduma hii. Walio na vifungo wakienda kufunguliwa, walio na magonjwa wakiendelea kupokea uponyaji, na walio watasa wakienda kufunguliwa tumbo, na walio wajawazito kwenda kujifungua salama na kwenda kumtukuza Mwenyezi Mungu. Basi Ibilisi hatachoka kuendelea kutafuta usiku na mchana, lakini kwa ajili ya maombi yako mtoto wa Mungu, Mungu anaendelea kupaka mafuta, Mungu anaendelea kuwa pamoja nasi na kutuongoza. Nakushukuru sana, Mungu akubariki zaidi na zaidi. Asante, unatuombea. Wale wanaoniambia wanajitabisha, wanajiachilia, wanafanya maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kutuombea, kuombea huduma. Na wale wote ambao siwafahamu wanaopokea ujumbe kwa njia ya mtandao, lakini wanatuombea usiku na mchana ili huduma hii iendelee. Naomba Mungu aende ukubariki, lakini usisahau kwamba na mimi ninakuombea mahali popote ulipo. Unaponiombea unapokea baraka na wewe. Unaponiombea Mungu aende kukujalia neema, aende kukujalia baraka, Mungu aende kukupa afya, Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuongoze na siku moja aukaribisha katika nyumba yake, katika ufalme wako wa mbinguni. Na pia mtoto wa Mungu, ninapendelea kuandaa safari ya kwenda kuihubiri Injili. Basi naendelea kukumbusha kwamba usinyamanze kimya. Kwa yule aliyo na uwezo wa kuweza kuniunga mkono, basi unaweza kuniunga mkono utakavyo. Lakini kila mara ninakukumbusha wewe ambao unatamani kuniunga mkono, basi muombe Mungu, mshirikishe Roho wa Mungu, uelewe kazi unayoifanya, kwa sababu kabla uelewe itakuwa bure. Roho Mtakatifu akikuruhusu uweze kutenda kile Roho wa Mungu anachokuruhusu bila kuwa na mashaka, kwa kutakuwa unajua kazi unayoifanya siyo ya bure. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Na juzi kunazungumza kwamba mtafuteni Mungu wakati angali anapatikana, tumwite wakati angali karibu. Maana yake kuna wakati utasema watumishi wa Mungu wako wapi? Utatamani kuongea na mtumishi wa Mungu lakini hautamupata. Utatamani kusikia ujumbe wa Mungu lakini hautaupata. Lakini wakati huu kwa Yesu alisema, na kabla maandiko yanasema, na kabla yote mwana wa mtu kurudi, ni lazima habari njema ihubiriwe ulimwenguni pote, ihubiriwe kwa kila kiumbe. Basi kabla ya kuendelea, mtoto wa Mungu ni ukaribishe, karibuni tumwambie Mungu asante na tuombe kibali cha ibada hii ya maombi. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Asante Baba kwa kuona mwangaza huu na muda huu na saa hii, maana hatukuwa bora zaidi au tukuwazidi wale ambao wamepandisha majina yao na kuitwa marehemu, ila ni kwa rehema na fadhili zako vinavyodumu. Baba, tuongoze tutende yale utakayo. Tunajiweka mikononi mwako, tuko mbele zako hivi tulivyo. Bwana, tunakusihi tukubalie, tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Peleleza mioyo yetu, maana unatufahamu jinsi tulivyo. Unatufahamu kabla hatujazaliwa. Unafahamu mawazo yetu na fikiria zetu. Unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu sisi.
Na ndio maana tunasema peleleza mawazo yetu, fikiria zetu, matendo yetu, kuwajibika kwetu, hudumu uliyoweka ndani yetu, kama tunajibika kama utakavyo. Mahala ambapo hakuna upungufu, mimi nasema nifinyange na msikilizaji wangu mufinyange. Tufinyange, tuoshe, tutagase kwa damu yako ya thamani. Ninayamini hiyo damu yako Bwana Yesu. Achilia matone yako endelee kudondoka. Tuko chini la bomba lako inayotiririka damu yako masaa 24 kwa 24. Tunaomba tuoshwe na tutakaswe mioyo yetu ili tuweze ustahili. Maombi yetu asigeuke kuwa kelele mbele ya uso wako Jehova Jire, lakini aweze upata kibali mbele zako. Kwa kuwa tunaomba, ulisema hakika tukiomba na utatusikia. Na ndio maana tunasema tuoshe, tufinyange, na tumekubali kusamehe kwa yule yote ambaye tumemkosea. Kwa kuwa umesema kwamba tukikuja mbele zako tuhakikishe kwamba tumesamehe kila mmoja. Asante kwa damu yako ya thamani. Asante kwa kutuosha na kututakasa. Karibuni Bwana Yesu. Basi utujaze Roho wako, tujaze karama zako. Karibu Bwana Yesu, utuponye. Karibu tufundishe. Karibu Roho Mtakatifu kiongozi, karibu Roho Mtakatifu mwaminifu, karibu Roho Mtakatifu wa upendo, karibu Roho Mtakatifu mponyaje, karibu mwalimu wa ukweli ukafundishe mmoja baada ya mwingine. Karibu Roho Mtakatifu niongoze, karibu Roho Mtakatifu nireweshe utakavyo muda huu na saa hii. Bwana Yesu, ninakusihi, maana niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu, sio kwa ajili mimi nionekane, na wala sio kwa ajili ya mazoezi, lakini kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Naomba tafadhali nijaze maarifa yako na hekima yako. Karibuni mwenyewe, jifiche ndani yangu, uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye. Kwa kuwa Yesu yuko mahali hapa, wingu wa Bwana umefunika mahali hapa, malaika wa Mungu wako mahali hapa na mahali ambapo msikilizaji wangu alipo. Na ndio maana muda na saa hii ninaamuru Ibilisi ukasikia muda na saa hii, hauna na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu utawala wako wote na mamlaka yako yote na ungetumia na ujanja wako ungetumia muda huu na saa hii na dakika hii na sekunda hii, rikata rikata rikata, vimefungwa kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai. Asante Bwana Yesu, asante kwa uko mahali hapa, karibu nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi neno la Mungu la siku ya leo inatoka katika kitabu cha Wafilipi, Wafilipi sura hiyo, sura ya 4. Ninakwenda kusoma mstari huo, mstari wa 6 hadi wa 7. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Musiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali mwombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukurani, nayo amani ya Mungu ipitayo akili zote za watu italinda salama mioyo na akili zenu katika kuungana na Kristo Yesu. Amina. Basi nikubalie, karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Natamani nizungumze na huo ambaye amekata tamaa katika wikendi hii ambapo atakapoenda kusikiliza ujumbe huu. Umekata tamaa kabisa, umeishiwa na maisha, haujui kesho yako, haujui ende wapi. Wengine wamefukuzwa kazi, wengine amekata tamaa kwamba hawezi kupata mtoto, miaka imepita. Mwingine amekata tamaa kwamba ameambiwa na madaktari kwamba ataweza kupona. Magonjwa, hali imekuwa mbaya zaidi, mambo yamebadilika zaidi, afya imebadilika zaidi, uchumi umeshuka, umekwama, kila naolifanya haliende. Lakini leo nataka nikwambie kwamba Tumeambiwa maneno matatu. Kwa nini unakuwa na wasiwasi? Haujui ufanye nini? Lakini leo Mungu anakuelekeza unachoweza kufanya. Usiangalie umeomba muda mrefu. Unajua maandiko matakatifu katika Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa pili, ambapo anasema akawafafanulia mfano kwamba inawapasa kuomba bila kuchoka. Sijui nazungumza na wewe ambao unasema umechoka, umeomba muda mrefu, ulikuwa unaomba na sasa hivi unaanza kuacha kuomba, au wengine wanaanza kuanza kutafuta waganga wa kienyeji, maana ameona kwamba iwezekane Mungu aweze kuniponya, Mungu aweze kunisaidia nipate mtoto, Mungu aweze kunisaidia niolewe, Mungu aweze kunisaidia nipate kazi, Mungu aweze kunisaidia niweze kuinuliwa cheo, Mungu aweze kunisaidia niweze kuzaa, niweze kuolewa, niweze kuwa na mali nyingi, mambo mengi kadhalika. Umeanza kukata tamaa, unaanza kutegemea binadamu. Lakini nataka nikwambie, ukitegemea binadamu, maandiko matakatifu yanasema kwamba alahaniwe yule ambaye amemwacha Mwenyezi Mungu na kutegemea binadamu. Tafakari mahali ulipo, tafakari maneno kunafikiria, tafakari fikiria zako, kwa kuwa Mungu anahitaji kusaidia, lakini unakubali kuwa na uvumilivu, kuwa na utii, kuwa na vumilia na subira, lakini unataka kuwa haraka haraka, maana haraka haraka kuna haina baraka. Kubali kumngojea Mwenyezi Mungu, mungojee Mwenyezi Mungu unapopita katika changamoto. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, tunapojaribiwa na ndipo tunakuwa kiroho. Tunapopita katika changamoto na ndipo tunakuwa kiroho. Utajuaje umekuwa kiroho na kabla hujapita katika majaribio? Hauwezi kuelewa, hauwezi kujua kwamba umekuwa kiroho na hujapita katika majaribio, na uendelee kusimama imara kwa sababu umejijenga juu ya Kristo ambaye ndiye msingi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli unapita katika magumu anayoumiza. Ni kama vile naweza kusema kwamba hautaweza kuelewa rafiki. Hautaweza kuelewa kama una rafiki. Unaweza kusema nina marafiki 20, nina marafiki 100, nina marafiki 200, 500, lakini kabla hujamupima usikubali kama ni rafiki. Maandiko yanasema kwamba pima rafiki zenu. Wakati wa shida, wakati wa tabu, wakati wa changamoto, hautakosa kufahamu rafiki ni nani na adui ni nani. Hautakosa kufahamu waliokuwa wajanja, kwa sababu inawezekana watumie mali zako, wakutumie uweze kuwasaidia na mambo mengine kadhalika. Lakini wakati wa tabu utaelewa vizuri, kweli yule ni rafiki yangu, kweli yule ni rafiki ambaye ni rafiki wa moyoni. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini leo tunaambiwa tusiwe na wasiwasi. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, wewe ambaye umepewa habari, umepewa ujumbe ambao ujumbe kuweza kufurahisha. Inawezekana ni ujumbe mchumba wake na kuacha. Inawezekana ameungana na mwingine. Unawezekana mume wake na kuacha, mke wake na kuacha, mambo mengine kadhalika. Lakini kama umeweka imani yako katika msingi ndani ya Kristo, usisitike, usisikitike, usilie, lakini fanya ya matatu ambayo tumeambiwa. Maandiko yanasema musiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali mwombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu, juu ya mahitaji yenu kwa shukurani, kwa shukurani, nayo amani ya Mungu atapita, amani ya Mungu apitayo akili zote za watu italinda salama mioyo na akili zenu. Unataka kuwa na usalama ndani ya moyoni, unataka kuwa na amani ndani ya moyoni, basi jiweke ndani ya Kristo.
Kubali Kristo kuwe Bwana na Mwokozi na maisha yako, ili katika tabu, katika changamoto utamwambia ni wewe peke Yesu, nimekutegemea, sina mwingine nimemtegemea, lakini wambe umenipenda, ukakubali kunifia msalabani, ukakubali kujitoa kwa ajili yangu, ukakubali kutoa maisha yako kwa ajili yangu, ni kwa sababu ya uovu wangu, kwa sababu ya tamaa zangu, kwa sababu ya uongo wangu, kwa sababu ya uzinzi wangu, kwa sababu ya usharati wangu, ya wizi wangu, ya uongo, ya jaruzi, kiburi changu na mambo mengine kadhalika. Ulikubali uchukua lahana zangu, lahana za mkoo wa familia yangu, ukakubali kuchukua lahana hizo ambazo ilikuwa nimestahili. Nimeweka matumaini kwako. Hata katika shida na taabu, wewe ndio nimeweka matumaini kwako. Mletee hiyo magonjwa katika maombi, endelea kumuomba. Mkono wa Bwana sio mfupi. Mungu anaponya magonjwa ambayo madaktari wameshindwa. Madaktari wameshindwa kabisa. Au amekwambia magonjwa haya sisi tumeshindwa, magonjwa haya hatuyaone, hatuna chochote cha kuweza kukusaidia. Kuna wakati madaktari wanakuambia hivyo, kuna wakati waganga wanakuambia hivyo, hatujui tutibu kitu gani. Kuna na wengine wanakuambia wewe ukaombe, Mungu atakuponya, walio na imani. Na ndio maana tunaambiwa mtoto wa Mungu, usiwe na wasiwasi kwa kila jambo, katika hali uko nayo, katika tatizo kunapitia, katika changamoto kunapitia, katika zobu kunapitia, umekosa kazi, unatamani kazi nzuri, umeshushwa cheo, lakini naomba usiwe na wasiwasi kwa kila jambo, kwa kila hitaji yako ambaye iko ndani ya moyo wako, lakini mfunulie Mwenyezi Mungu kupitia sala na shukurani. Ninakwambia haya, niko nakwambia haya, jaribu uone jinsi Mungu alivyo mwema. Wengine wanamshukuru wamejionea. Jaribu uone, ni awezekano unafutafuta kazi, endelea kupeleka karatasi zako na kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwambie Mungu, kazi zote zilipo ulimwenguni ni zako, una uwezo. Kwa kuwa Zaburi, nikisimamia Zaburi yako ya 24 inasema dunia, vilivyo duniani na mbinguni ni mali ya Mwenyezi Mungu. Hata sisi ni mali za Mwenyezi Mungu, maana kwa sababu alitufinyanga. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini unahangaika? Kwa nini unalia? Endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini uwe na subira, lakini uendelee kuomba na kufanya kazi. Na ndio kazi inayosema endelea kuomba kazi, usichoke, usibakie nyumbani tu, lakini omba, piga hodi kwenye ofisi fulani, kwenye sehemu fulani, andika, tuma barua, fanya kitu, andika barua, endelea kuomba na kuomba. Mwachie Mwenyezi Mungu, mwachie Mwenyezi Mungu aifanyizie kazi hiyo hiyo. Kuna wakati unasema hiyo vita sio ya kwako mami, hiyo vita sio ya kwako, hiyo vita ya mume wako na mke wako sio ya kwako. Mkabisa Mwenyezi Mungu. Maana ambapo umeona umeshindwa, mupe Mwenyezi Mungu. Usikubali Ibilisi kupeleka kurudisha mara pale umetoka. Ulikuwa mwizi, lakini kwa sababu unaona maisha yamekuwa na changamoto kidogo, unaanza utamani kurudia kuiba, unaanza utamani kuiba, kurudia mahali pale. Niwaibie siri, mtoto wa Mungu, Ibilisi kazi yake ni hii. Yeye anangojea anachokitafuta, naenda kutafuta ila kurudisha mahali ambapo amekutoa, mahali ambapo Mungu amekutoa. Yeye anataka kurudisha mahali palipokuwa, maana ulikuwa ungali mtu ulikuwa mtumwa wa dhambi. Ikiwa ulikuwa mlevi, unavuta bangi, kuna wakati Ibilisi anajaribu kurudisha mahali pale. Ulikuwa muuaji, ulikuwa unaua watu na wauia bure. Kuna wakati Mungu na shetani anafutafuta kurudisha pale. Ulikuwa msharati, lakini umekubali kubadilika, umebadilika, umemwambia Mungu kwamba Hautarudia kumsaliti mke wako, hautarudia kumsaliti mume wako. Lakini kuna wakati Ibilisi anakuja kujaribu jaribu, anakuja na ukokota polepole, angalie kama ukifunga macho anakurudisha pale pale. Ndio kazi ya Ibilisi. Ulikuwa mshirikina na ukizubia kidogo, ukizubara kidogo, anafutafuta kurudisha mahali pale pale. Ulikuwa mtu wa kuchongea wengine, Ibilisi tafutafuta kurudishe pale, akurudishe katika uzinzi, akurudishe katika uwaji, akurudishe katika majivuno. Majivuno anayosababishwa na mali, anayosababishwa na kiburi, anayosababishwa na cheo, na unakuwa na kiburi. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunaambiwa kwamba tunatamani kuungana na Kristo, tunatamani kupata amani, tunatamani kupata amani azidio haki zote za mtu. Ni lazima tukubali kuungana na Kristo, ni lazima tukubali kuungana na Kristo, na ndipo amani atalinda mioyo yetu. Tutakuwa na amani katika mioyo yetu, tutakuwa na utulivu na katika changamoto, kwa sababu tumeungana sio binadamu, tumeungana na Mungu Kristo Yesu wa Nazareti. Haleluya! Unakubali Yesu ingie ndani ya moyo wako. Unakubali kumwambia Bwana Yesu, nahitaji ubadilishe maisha yangu. Unakubali kumwambia Yesu, naomba leo ukaingie ndani yangu. Yesu, ninakubali leo kubadilika. Ninakubali kuweka matumaini kwako, maana nilikuwa na mchanganyiko, nilikuwa natumia mabwana mawili. Usizani kutumia mabwana mawili utapata chochote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana unaenda unaomba, nahitaji mtoto ni tasa, lakini unaenda kwa waganga wa kienyeji tena, wamekudanganya kwamba wamekuchukulia mambo, wamekuchukulia nguo za ndani, wamekwambia mambo mengi zaidi, lakini ukasahau kwamba kuna jambo ambalo linamshinda Mwenyezi Mungu, na unaanza kutegemea binadamu. Nasema ole, maana kwa sababu usizani kupata chochote kutoka kwa mganga wa kienyeji, yeye si muumbaji. Lakini heri wanaokimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Umefukuzwa kazini, lakini unaambia kwamba oh, ni kwa sababu ya mambo ulishirikina na ndio maana umefukuzwa kazini. Kwa nini? Tunaye Mungu mbinguni aliye na uwezo. Tunaye mbinguni kuna Mungu. Nataka uelewe kwamba mbinguni kuna Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu wetu halale. Mungu wetu usiku na mchana kanashughulika kwa ajili yetu. Masaa 24 kwa 24 halale. Kwanza tafuta amani. Kubali katika mahitaji yako, kumuomba Mwenyezi Mungu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Usikubali kuibiwa zamu na Ibilisi. Usikubali udanganywe na mtu yoyote. Usikubali kudanganyika, lakini kubali kama Mungu anajua shida lako, anajua tatizo lako, anajua unayoyapitia. Ni kweli unatoa machozi, unalia, una shida, una changamoto, lakini tumeambiwa kwa kila hitaji, kwa kila hali tumuombe Mwenyezi Mungu na kutoa shukurani. Na mara nyingine tunasahau Mungu anatutendea makubwa, Mungu anatutendea makubwa, lakini tunajisahau kumwambia asante. Tunasahau kumshukuru. Mshukuru kwa jambo, mshukuru kwa mdomo, mshukuru kwa kutumia kile ambacho amekupa. Unakubali hata kulisha yatima, hata mjane, hata uwe maskini, au kuunga kanisa mkono, au watumishi wa Mungu. Una sababu ambayo Mungu amekutendea, unaona kimya, lakini utarudia ukumbuka. Unaporudia tena katika changamoto, na ndipo utakumbuka. Utakaporudia kulia tena, na ndipo utakumbuka kama Mungu yale amekutendea, na ndipo utarudia kumsogelea Mwenyezi Mungu. Nasema ore, Mungu anataka kila wakati tumshukuru, tumrudishe shukurani, na wakati mgumu, katika shida na tabu, tumwambie Mungu asante.
Asante. Na ndipo Mungu ataenda kututendelea makubwa, na ndipo Mungu ataenda kutufungulia milango, na ndipo Mungu, baraka za Mungu zitaenda kuandamana nasi. Basi haya machache akae ndani ya mioyo yetu. Inawezekana muda na saa hii wewe ambaye umeguswa, we kulingana na mahali ambapo kunapita, wewe ambaye ulikuwa unakata tamaa, wewe ambaye unaona kesho yako haione, wewe ambaye unaona kwamba ulikuwa unategemea kwenda kwa waganga wa kienyeji, wewe ambaye unaona kwamba hauwezi tena kwa sababu madaktari wameshindwa, ni lazima ende kwa waganga wa kienyeji. Lakini umesikia ujumbe huu, unakubali kuamuru na kuanza upya, unakubali kutegemea Kristo Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akutawale katika hali yoyote, unakubali. Basi rudilia maneno haya kama umekubali kwa imani kabisa, rudilia maneno haya kwa imani, maana sio kwa imani hawezi kufanya kitu, lakini kikuwa kwa imani, haya maneno atenda ubadilisha maisha yako, na utaona maisha yake yanabadilika, roho na kimwili. Rudia: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Ninakubali na kuomba na kusihi, tafadhali futa jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandika katika kitabu cha uzima. Na kuomba kuanzia muda huu, maisha yangu niyobakiza kuisha pa ugeneni, awe ni maisha ya kukucha, awe ni maisha ya kufurahisha. Naomba kuanzia leo basi, Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Asante Yesu. Basi tunaenda kuomba na muda na sahihi. Tunamwambia Mungu, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Ninaomba aguse mwili wako, aguse mguu wako, tumbo lako, aguse maisha yako, aguse ndoa yako, aguse watoto wako, aguse bosi wako, aguse wafanyakazi wako, aguse mara ambapo nataka aguse. Lakini ukiwa ni mgonjwa tena, inua mkono wako wa kulia kwa imani, weka mahali panapoumia, omba pamoja nami, mwambie Yesu niguse. Yesu mwambie ndiyo siku yangu, naomba uniponye, naomba uniponye, niko tayari kufanya kazi yako, niko tayari kusimama mbele zako na kukutukuza. Niponye. Usiangalie makubwa ya magonjwa uko nayo, usiangalie yale ambayo umeambiwa na madaktari, lakini nataka uangalie neno linalosema Luka sura ya kwanza mstari wa 37 unaosema kwamba isipowezekana mbele ya binadamu, mbele ya Mungu inawezekana, na ukubali. Na tukisoma tena Injili hiyo hiyo ya Luka sura 18 mstari wa 27, neno la Mungu linasema impossible is possible with Jesus Christ. Lisipowezekana inawezekana tukiwa pamoja na Yesu. Haleluya! Tunaenda kuomba.
Lazima uniguse wewe, mimi niwe salama.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya ujumbe wako, maana umekuja kuwafariji watoto wako na kuelekeza kwamba tuendelee kuomba bila kukata tamaa, tuendelee kuomba, maana mahitaji yetu anapatikana kwa jibu inapatikana kwa kuomba na kwa kukushukuru kwa matendo yako, kwa makuu unayoyatenda. Asante basi kwa ujumbe huu, asante kwa muda na saa hii unakuja kuwagusa watoto wako wa kiume na kike ambao wameteseka, ambao wamekubali, wameteseka moyoni, wamekubali leo kuanza upya kabisa, hukupa maisha upya, wamekubali kuamuru kuanza upya. Basi wawezeshe Jehova Jire, uwaguse moyoni na uwaguse mwilini. Kuna ambao ni wagonjwa, basi ninamleta mmoja baada ya mwingine Baba, ambaye muda na sasa ni mgonjwa, iko katika hali ngumu, yuko katika koma, Amewekewa mkono, amejiwekea mkono mwenyewe kwa sababu ya magonjwa ambayo amemtesa, kwa sababu ya magonjwa ambayo anamuumiza, kwa sababu ya magonjwa haya ambaye amemtesa muda kadhalika. Amemaliza siku kadhalika hospitalini, amemaliza siku kadhalika akiwa ni mgonjwa hapo nyumbani, miezi kadhalika. Lakini Bwana Yesu amesikia neno lako, ameweka matumaini kwako. Naomba muda na saa hii Bwana Yesu uweze kumgusa. Nyosha mkono wako, rabasaka ribobobobobobobosaka ribasaka ribobobobobobobobosaka ribobobobobobobosaka. Enda ugusa Bwana Yesu, tembea hapo maodini, tembea hapo hospitalini, tembea kwa yule ambaye akanakauka damu, damu imekauka, anatoka damu, angalia amepungukiwa na damu. Naomba Bwana Yesu muongezee damu, wewe ambaye una damu isiyopunguka. Orabasaka ribobobobobobobosaka rabasaka ribobobobobobosaka. Angalia familia inaanza kulia, angalia familia inaanza kutoa machozi, wanasema inakwisha. Yesu, nyosha mkono. Ninaamini hiyo damu yake inatosha Bwana Yesu, naamini hiyo damu yake inatosha Jehova Jire. Hiyo roho ya mauti nafuta, nafunga kwa jina la Yesu, nafunga kwa jina la Yesu. Haijalishi amekusudiwa mauti, haijalishi amechimbiwa kaburi, lakini siku ya leo na muda na saa hii, rabasaka riba rabasaka, natangaza uzima, natangaza uzima. Yesu ulio na uzima katika jina la Yesu aliye na uzima. Ende kuomba mama, ende kuomba baba, usikate tamaa. Usiangalie ni kansa, usiangalie ni vidonda inayotokana na kansa. Anakausha Yesu, anakausha kwa damu yake, anakausha, anakausha. Weka mkono wako juu ya vidonda hivyo ambavyo vimesababisha kansa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, naomba damu idondoke juu ya vidonda hivyo, idondoke mahali ambapo ameambiwa ni magonjwa ya kansa, ameambiwa magonjwa sugu, aliyo na magonjwa ya presha, magonjwa ya figo. Usinyamanze kimya Bwana Yesu. Wanaongoja ufanyizi operation, wanaongoja upasuliwa kwa sababu ya magonjwa ya sugu, usinyamanze kimya. Nami nimesimama mahali hapa, nimepiga magoti kwa ajili ya watoto wako Bwana, usinyamanze kimya. Oh baba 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 sika ribasaka ribobobobobobosika ribasaka ribasaka ribasaka. Usinyamanze kimya Bwana Yesu. Umegusa Jehova, umeponya Jehova, umeponya magonjwa ya sugu. Tukiona Jehova, umewaponya wenye kansa, umewaponya, umewaponya wenye vidonda vya tumbo, umewaponya wenye presha, uliwaponya wenye visukari, uliwaponya wenye figo, ukamuponya na mtoto wako. Usimupite mtoto wako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu Mesia. Asante kwa mkono wako wenye nguvu na mamlaka. Asante kwa damu yake inayoendelea kuponya. Endelea kuponya Jehova. Ponya yule ambaye na magonjwa ya ukimwi. Gusa Bwana Yesu. Badilisha maisha yake, kwa sababu amekubali wewe. Amekubali ulio na uzima. Basi vuvia uzima ndani yake. Nami naita uzima ndani yake. Naita uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naita uzima. Yesu, enda kumfinyanga baba huyo, finyanga mama huyo, finyanga kijana huyo, finyanga mtoto huyo, finyanga Bwana mbavu zake, finyanga miguu yake. Bwana mfinyange upya. Aliyofanyia operation amepita muda mrefu, vidonda vipone, maana maumivu yanaenda kuwa zaidi. Naunganisha kwa jina la Yesu, naunganisha kwa jina la Yesu, naunganisha kwa jina la Yesu. Vidonda hizo nakausha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu, naomba waguse wajawazito, walio wajawazito na ukaribia kujifungua. Gusa viumbe vilimo ndani yao, enda ugusa viumbe vyao ndani ya tumbo zao. Gusa wajawazito Bwana Yesu, wanaojifungua mwezi huu wa 5, enda kuwagusa, Wape ujifungua salama, gusa viumbe vilimo ndani yao, rekebesha Bwana Yesu, endelea kuwa pamoja nao, wape hekima akiwa ndani ya tumbo katika jina la Yesu, wape maarifa wangali tumboni katika jina la Yesu, wape unyenyekevu wangali tumboni katika jina la Yesu, wape ukucha wangali tumboni kama Yohani alivyozaliwa akiwa na hekima, akiwa na kutambua, ulimjaza maarifa angali tumboni. Asante Bwana Yesu, sante Jehova Jire, sante Mungu wetu. Naomba Bwana Yesu gusa tumbo ya tasa, maana kuna wamama wanaoitwa tasa, wanaitwa ngumba, maana yake wanatamukiwa hayo. Elizabeth alikuwa tasa, maana miaka yake ya uzee alikuwa amefika umri ambao haweza kazaa, lakini ulisema isipowezekana kwa binadamu, kwako Baba inawezekana. Nami nasimama Bwana, nakuombea mtoto wako ambaye anahitaji ujauzito, ambaye anaitwa tasa, amekata tamaa, miaka yake imezidi, ametazama miaka yake akakata tamaa. Lakini Bwana Yesu, wewe ambaye uchelewe wala hauwahi, naomba Bwana gusa tumbo ya mama huyo na haribu hiyo roho ambaye inaitwa roho ya tasa, roho ya utasa. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Rabasaka, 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 itoweke ndani ya tumbo la mama, itoweke ndani ya kizazi chake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, itoweke ndani ya kiungo chake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nitangaze ufunguliwa, nitangaze ufunguliwa. Haijalishi amepita miaka kadhalika, haijalishi amepita miaka mingapi, natangaza ufunguliwa tumbo hiyo katika jina la Yesu, aliyo na uwezo, aliyo na funguo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninafungua Bwana wale ambao uchumi umezama, angalia uchumi, kompanyi imezama. Mungu rudisha baraka tena ndani ya kompanyi ya baba huyo, ndani ya kompanyi ya mama huyo. Rudisha Bwana Yesu, fufua uchumi wake ambao umezama, ambao umekufa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, msaidie binti anahitaji kuolewa, huo kijana anahitaji kuoa, mwezeshe Bwana Yesu katika jina lako Bwana Yesu. Sante Jehova Jire. Kuna ambaye anahitaji kazi, analia usiku na mchana. Mungu, kazi zote zina wewe Bwana, naomba msimamie mwezi huyu wa tano, Jehova Jire, mwezi huyu wa tano ambapo ameamini, ambapo anaamini wewe ni Bwana wa mabwana, usipite Jehova bila kutenda miujiza katika mwezi huyu wa tano. Jehova msaidie, maana naamini kazi zote ni zako na ziko chini ya urobosi karabasaka ribosaka ribokondarabasaka rikotorobosaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, saidia binti huyo, saidia binti huyo ambaye anahitaji kazi, saidia baba huyo ambaye anahitaji kazi na nakutumaini, ameweka matumaini kwako, msaidie Jehova, msaidie mama huyo. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Saidia na wanahitaji kufahamu, wanahitaji kujua zaidi, wanaokutafuta usiku na mchana, maana unasema nifutafute kwa bidii hatakupata, waweze kuelewa, waweze kutambua kama wewe ndio Bwana mabwana. Asante Bwana Yesu, bariki taifa zetu, bariki watumishi wako, bariki viongozi, wape hekima, asimamie mataifa kwa hekima, waongoze kwa hekima itokayo kwako, e Mungu. Asante Jehova Jire, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi tunajifunika kwa damu yako ya thamani katika wikende hii. Tunaharibu na kuteketeza kila ngome iliyopandwa na mwovu kwa jina la Yesu, ife na ikateketeye. Haijalishi iko imeandaa mauti juu ya watoto wako wa kiume na kike, juu ya ndugu zetu, familia zetu, amekumeandaa ajali, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafunika mmoja baada ya mwingine kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Vyombo wanavyoitumia wanapokuwa barabarani, mahali popote shetani amechimbua kaburi, nafuta, natangaza uzima.
Asante Bwana Yesu, tunajifunika kwa damu yako ya thamani, itufiche tunapotembea, tunapokuwa, tuwe chini ya ulinzi wako. Asante Jehova Jire. Nami nimeomba kwa ya machache, ila wewe unajibu kwa wingi, na yale yote tutayainua ukayajibu Bwana utakavyo. Nami nimeomba na kuamini ni kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Ubarikiwe, ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka na unapoingia. Mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi. Tukienda utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi, hatutatenda dhambi. Tutafakari juu ya mwisho wetu, mwisho wetu takuwaje? Na tutaogopa dhambi, tutaogopa uovu. Basi na tena usikuwe tangazia wengine, waambie wengine, usiogope utangaza huyu Yesu.
Interesse in de wereld van politiek. Informatie. Informatie.
Simulia makuu na maajabu ya Yesu. Wafariji waliokata tamaa, wape moyo waliokata tamaa. Mtoto wa Mungu, enda kumshuhudia Yesu bila kuwa na hofu na woga, kwa kuwa Yesu anaishi. Ambia ndugu, marafiki, mnaongea kwa maneno mengine, mambo mengine na furaha mnacheka, lakini mara ngapi unamwambia habari ya Yesu? Ni mara ngapi unamwambia habari ya Yesu, mtoto wa Mungu? Leo ninakutuma weekend hii, anza kuambia ndugu, marafiki, majirani juu ya huyu Yesu. Na waambie tena, ukubali usikubali, Yesu atarudi. Yesu atarudi. Anangojea mimi, anangojea huyo ambayo bado hajatubu, bado hajamwamini. Ubarikiwe sana, uwe na weekend njema. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia.